Bwana asifiwe sana. Haya, mgeukie jirani yako, mwambie Yesu apenda watoto. Mgeukie jirani yako umwambie Yesu hapenda watoto. Habari za asubuhi, mmeamshwaje? Hizo sauti haziniridhishi. Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Haya, tunapenda kumshukuru Mungu aliyetujalia nafasi hii ya kuwa nanyi katika darasa hili, na zaidi ya yote kuendelea kutumika na ninyi watoto. Na kama mnavyofahamu, watoto ni rafiki wa Yesu, si ndio? Haya, sasa tutaenda kuimba wimbo mmoja ambao mimi niliuimba nikiwa Sunday school kama ninyi, si ndio? Si mtaimba? Si mnaufahamu? Na mimi niliuimba nikiwa Sunday, na mwinjilisti aliuimba akiwa Sunday school, si ndio? Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Turudie. Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Tuongeze sauti, tupige na makofi. Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Twende. Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Sasa tunaenda mara mbili za mwisho. Ananipenda, unajishika wewe, si ndio? Anampenda, unamshika jirani yako, alafu anatupenda sote, tunafanya hivi mikono, si ndio? Twende. Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Haya, tuombe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayetupenda, unayetulinda, unayetuongoza, tazama umetuongezea siku nyingine katika maisha yetu. Asante kwa watoto wako ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini kujifunza na maisha yao kama watoto. E Mungu, tunakusihi ukatubariki, ukatuongoze kile tunachokwenda kusema Bwana, tubaki katika njia ya kwako, ili Mungu Roho wako Mtakatifu akajifunue kwa watoto hawa, tukijua kwa hakika kwamba watoto ni malaika. Mungu tubariki tutakapokwenda kunena, tunene tukisikia sauti yako ikituelekeza cha kufanya. Anza na sisi katika semina hii ya watoto, na Mungu ikikupendeza utumalize tukiwa pamoja na wewe kwa furaha na amani. Ni katika jina lako tumeomba na kushukuru. Amina. Basi nimefungua semina hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante, kumbe mnanifahamu. Ni Mchungaji Restituta kama mlivyosema. Mchungaji James Rubadanje mnamfahamu? Aha, nawasalimia. Anafahamu kwamba mko mahali hapa mnajifunza na mnahitaji kuelewa mambo fulani kama watoto, mambo ya kanisa, mambo ya maadili kama watoto, namna ya kuabudu kama watoto, namna ya kusoma neno. Kwa hiyo niombe tuwe wasikivu, si ndio? Tuwe wasikivu. Mmeleta Biblia? Wakubwa watasoma. Tuanze na neno la Mungu linalotoka Mathayo 19 mstari wa 13 hadi wa 15. Mathayo 19. Mathayo 19 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Nani anasoma? Haya, simama. Simama wote watatu, kila mmoja anasoma mstari mmoja mmoja. Haya, mstari wa 13, soma.
Ndipo akawaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakamkemea.
Ndipo akawaletea watoto wadogo awaweke mikono juu yake, wanafunzi wake wakafanya nini? Wakawakemea. Mstari wa 14.
Lakini Yesu akasema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio wao hao ufalme wa mbingu."
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msifanye nini? Msiwazuie. Mstari wa 15.
Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu kwamba watoto ninyi ni rafiki wa Mungu? Mnafahamu? Kwa hiyo mko mahali hapa, tunapokuwa pamoja na ninyi, mnapokuwa kanisani, kwenye madarasa yenu, lengo la kwanza ni kujifunza neno la nani? Ninasikia watu wanaongea, sijui watafanyeje. Mungu anaowapenda watoto, anapenda watoto wenye nidhamu. Wenye nidhamu. Mnaelewa maana ya nidhamu? Wenye nidhamu, wenye kujua kwamba hapa niko mahali hapa, nimeingia kujifunza neno la nani? Neno la Mungu. Na ndiyo maana aliwaambia waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa nini alisema hivyo? Wapo watu waliokuwa wakizuia kwamba watoto hawapaswi kuingia mahali fulani, si ndio? Lakini Yesu akasema waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa. Na akatuambia hata sisi watu wazima kwamba tukitaka kuingia katika ufalme wa Mungu tuwe kama watoto, tuwe kama watoto. Sifa ya mtoto kwanza moja ni ipi? Kwa nini tunaambiwa tuwe kama watoto? Sifa ya mtoto moja, unyenyekevu. Kumbe watoto ni wanyenyekevu. Hiyo ndi sifa ya kwanza ya mtoto. Pigie makofi. Sifa ya kwanza ya mtoto ni nini? Ukiwa mnyenyekevu unakuwa pia umetulia moyo wako kupokea, na akili yako ina connect namna ya kupokea kile ambacho unafundishwa, si ndio? Kwa hiyo natamani hapa mtakuwa wanyenyekevu, si ndio? Sifa nyingine ya mtoto, sifa nyingine, mtoto ana heshima. Mpigie makofi. Mtoto ana nini? Hivi heshima ni nini? Hebu nisaidie, heshima ni nini? Sunday school. Ah, kumbe naandika.
Heshima ni nini? Heshima ni watu gani wanajifunza amri za Mungu? Haya, heshima ni nini? Ninyi mnajibu. Heshima ni ninyi ambao mko kwenye kipaimara, karibu. Kuwa na nidhamu kwa watu wote. Mheshimu baba yako na mama yako upate siku nyingi za kufanya nini? Ni amri ya nani? Ni amri ya nani? Ya Mungu. Muheshimu baba yako na mama yako. Ukimheshimu utamsikiliza, si ndio? Utamsikiliza anachokuelekeza. Utaamini kile anachokuelekeza kwa sababu ni mzazi wako. Si kwa sababu wewe mtoto unamtegemea mzazi zaidi. Utamsikiliza akikwambia uwe na heshima, uwe na adabu, uvae vizuri, usitukane watu. Utamsikiliza kwa sababu anakujenga. Na hicho ndicho Mungu anachokifundisha. Anapotuambia wacheni watoto waje kwangu, anakuja kuwafundisha namna ambavyo mnaweza kuishi kwa pamoja, si ndio? Sifa nyingine ya mtoto, upendo. Tena upendo ule wa kweli. Mtoto akikupenda amekupenda kweli. Na ndio maana wakati mwingine wale wabaya wanaweza kupitia kwenye upendo wa mtoto wakampotosha, wakamuingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri. Hivi mambo ambayo sio mazuri ni yapi? Mimi siyajui. Kuiba. Kuiba ni vibaya, si ndio? Nani amewahi kuiba? Sasa mlijuaje kwamba kuiba ni vibaya? Nataka kujua. Nani aliwahi kuiba hata kalamu ya mwenzake? Mko kanisani Mungu. Aha. Bwana asifiwe. Haya. Sijui ulichukua kalamu? Na baada ya kuja darasani ukutana na walimu wanafundisha wakasema kuiba ni dhambi, uliacha? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe, aliacha. Hebu tupige makofi kwa Mungu. Haya. Tabia nyingine ambayo Mungu haipendi, wanadamu hawaipendi ni ipi? Kudanganya. Kumbe watoto wanafahamu hata masuala ya kudanganya. Nani amewahi kudanganya? Watoto wameanza kuwa na siri. Hiyo ni hatari. Nani amewahi kudanganya? Nafunga macho yangu, nafunga kabisa, nikija kufungua macho nitakuta labda wote wamesema tuliwahi kudanganya, tunaomba mchungaji tutangazie msamaha. Si mnaona nimefunga? Haya. Kumbe mlidanganya nini? Unataka kuniambia ulidanganya nini? Sawa. Niambie kwa sikio. Ulidanganya nini?
Nilidanganya kwa kuwa mbaya.
Kwa kuomba mbaya. Sawa. Sasa kudanganya ni dhambi, si ndio? Kudanganya ni dhambi. Wewe umedanganya. Umemdanganya mama kwamba naumwa leo siendi shule. Ukamdanganya na machozi, ukalia. Ilipofika saa 4 wakati wa chai, ukasema mama nimepona. Naweza kujitahidi kula kidogo. Yesu hiyo tabia afanye nini? Yesu afanye nini? Haipendi. Sifa nyingine ya mtoto. Haya, mtoto huyo. Aha. Ni sawa. Amesema sifa mbaya. Yeye ametaja sifa mbaya, kutukana. Ninyi mnatukanana watoto. Yesu hapendi kwa sababu Yesu ni rafiki yako. Sema rafiki yangu Yesu. Kwa hiyo Yesu hapendi. Yesu afanye nini?
Hapendi. Si mnatukanana huko shuleni? Hawa wamekataa kwanza, hawajui kabisa hata kama kuna kutukana. Haya, sasa tumemaliza hiyo. Sifa nyingine ya mtoto. Adabu. Mtoto kuwa na adabu njema, si ndio? Sifa nyingine, karibu. Usikilizaji. Kumbe kusikiliza ni sifa ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapenda kusikiliza? Ili ufanye nini? Aha, ili upate kuelewa kinachosemwa na kinachozungumzwa ili kikusaidia katika maisha yako. Hebu mjipigie makofi wote. Sasa huyu Yesu ambaye yeye anapenda watoto, anatamani watoto wawe katika mazingira ambayo wanamsikiliza Mungu, si ndio? Ndio maana anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Hata Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 14 naye anasema hivyo. Mnaona kwa nini? Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 4 naye anasema waache watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Nani anazuiliwa asiende kanisani mpaka analazimishwa? Nani? Kuna anayezuiliwa? Basi tuwashangilie wazazi kwamba wanawaleta kanisani. Asante. Kumbe ninyi hamzuiliwi, na mkifika huku walimu wenu wanawafundisha namna ya kukaa kama watoto. Lakini bado ruka. Mimi hayo baadaye nitakuja kuwauliza nikija kwenye madarasa yenu. Nitawaambia niliwafundisha nini na mtaniambia tulisoma wapi, si ndio? Nimeanza na Mathayo kuonyesha msisitizo na umuhimu wa mtoto. Mtoto anapojifunza vitu akiwa kwenye umri wa kwako, anashika haraka. Hawezi kuondoka katika njia ile aliyoelekezwa. Ni mambo mangapi mmeelekezwa na wazazi na mmeyaacha? Paimara. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafundisha namna ya kukiri imani yako mahali popote unapokuwa. Kukiri imani ya Kristo. Kukiri imani ya Kristo, lakini ukaishuhudia. Si ndio? Ukakaa mahali wakasema kweli wewe ni mtoto mzuri na ni Mkristo. Unamjua Kristo, unampenda Kristo, unaelewa Kristo anachozungumza juu yako. Si ndio? Wanafunzi wa Kipaimara, hicho mkishike sana. Msidanganywe huko. Sikilizeni wazazi wanawafundisha nini? Sikiliza wachungaji wenu wanawaelekeza nini? Sikiliza watu wazima anakwambia nini. Tutapata walimu wengine watawafundisha maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida mnavyopaswa kuishi. Si ndio? Ninyi ni watoto kwa sababu ninyi ni innocent. Watu wanapenda kutumia watoto wadogo kufanya vitu visivyo sawa. Si ndio? Ni wakina nani huku nyumbani wana wadada wa kazi na wakaka wa kazi? Wale si ni dada zenu? Si ndio? Mkipata wale walimu mkienda mtaenda kuzungumuza, si ndio? Namna gani utakavyoelekezwa na kile kitu utakachoambiwa, ukiona ukielewi, nenda uulize mama ama baba akusaidie, si ndio? Akusaidie. Wale watu unaoishi nao pale nyumbani, wale unaoishi nao, ukisikia kitu ambacho ukielewi, ukisikia mtu anakuita ukupeleka mahali ambapo sio sahihi, hata yawezekana wewe hujui kama ni sahihi, nenda kwanza useme, alafu umuulize mama, niende? Si ndio? Nifanye nini? Niende? Kuna mtu amefanyiwa hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapenda watoto, anawajali, anawasikiliza. Jambo la tatu, anawasikiliza. Yesu anawasikiliza. Nani anajua kuomba? Haya, mmoja atuombee.
Mimi sijui.
Asante. Ameomba. Haya, nina imani kwamba mnajua kuomba, si ndio? Unamwambia Mungu nakushukuru, si ndio? Unasema Mungu nakushukuru kwa kuniumba na sasa mimi ni mtoto. Naomba Mungu ukutane na maono yangu, si ndio? Niepushie kila hatari zote za kiroho na za kimwili katika jina lako. Amina. Zungumza na Mungu, atakuelewa. Mwambie Mungu unataka kuwa nani, si ndio? Wewe unataka kuwa nani? Mwanasayansi. Huyu anataka kuwa mwanasayansi. Sayansi ya namna gani? Ya udaktari. Anataka kuwa daktari. Huyu anataka kuwa daktari.
Nataka kuwa daktari.
Anataka kuwa daktari.
Nataka kuwa daktari.
Anataka kuwa daktari.
Nataka kuwa daktari.
Yaani sote, hebu piga makofi, tutapata madaktari wengi. Tunamshukuru Mungu.
Daktari.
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 Daktari. Haya. Daktari wa watu, daktari wa nini?
Daktari wa watu.
Daktari wa watu. Si ndio? Na wewe ni hivyo. Wa moyo. Ndio, ni binadamu. Ehe, wewe unataka kuwa nani?
Mchezaji.
Mchezaji.
Mpira.
Huyu anataka kuwa mchezaji wa mpira. Mnaona Mungu amewekeza vipawa vingi. Anataka kuwa mchezaji wa mpira. Umeishaanza anza mazoezi ya kuwajua watu wanaocheza vizuri huko. Unashabikia timu gani? Liverpool. Na za hapa Tanzania Simba. Kumbe walimu wana watoto wenye vipawa vikubwa sana.
Yanga. Yanga. Yanga.
Nani?
Yanga.
Mwalimu. Haya. Huyu ananiambia Yanga. Hebu simama. Huyu yeye ananiambia Yanga, si ndio? Lakini mnapata muda wa kuangalia na baadaye mnaenda kufanya shughuli zenu au mnakaa tu? Nani anashughulika na shughuli za nyumbani? Nani anajua kwamba nahitaji kufanya shughuli zangu mimi mwenyewe? Ninaoga mwenyewe, ninafua mwenyewe nguo zangu. Ni akina nani? Haya, asante. Wewe unafanyiwa na nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe, lakini ukusema. Sio kwamba unakusanya nguo zako unasubiri dada wa kazi akufanyie kazi. Sio kwamba unasubiri unasema naingia bafuni njoo unioshe. Basi kama mfanyi hivyo, hebu jipigie makofi. Ninyi ni watoto wazuri sana. Niliwahi kukutana na watoto ambao wanafanyiwa kila kitu. Nikasema, ha, kama unataka kuwa daktari itakuwaje? Kwa sababu inabidi ufanye kazi, si ndio? Inabidi ufanye kazi. Inabidi ujue kwamba ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kucheza, ni wakati wa kufanya shughuli za wapi? Hao ndio Yesu anaowapenda. Yesu anatamani tumwabudu, tumsifu, tumtukuze, Tufanye kazi yake, lakini tuwajibike na mambo mengine ya jamii, si ndio? Mambo mengine yanayohusu ndani ya familia yetu. Tunaelekea kumaliza. Yesu anawahakikishia maisha yenu kuwa bora. Hebu tusimame. Tusimame kwanza. Yesu apenda watoto, watoto. Yesu apenda watoto, watoto. Ananipenda, anakupenda. Yesu apenda watoto. Twende. Yesu apenda watoto, watoto. Anakupenda.
Anakupenda. Yesu apenda watoto.
Twende.
Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto,
Watoto. Watoto. Ananipenda,
anakupenda. Yesu apenda watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda sana. Mwambie kwamba Mungu anakupenda sana. Asante sana. Haya, tuketi. Nani amemwacha mdogo wake nyumbani? Kwa nini mmewaacha? Ni wadogo sana. Aha, wanabebwa. Wao yuko shuleni. Ni msumbufu kweli. Usumbufu wake huo ni vipawa. Anasumbua nini? Anataka apige kelele, afanye vitu mwenyewe. Ana umri gani? Miaka 4. Ndio. Siku nyingine uje naye. Hata hiyo tunapenda kumuona anatembea, anaongea. Muwe huru, si ndio? Mnajua watoto. Kuweni huru lakini msikilize, si ndio? Lakini wameenda hospitali. Mungu awaponye. Ehe, mwingine ni mdogo. Sawa. Ukienda utamsaidia kumfundisha ulichojifunza. Si ni mdogo wa miaka 4, anasikia. Ni mdogo sana. Miaka mingapi? 3. Anasikia. Namwambia Mungu anakupenda sana. Mungu amesema waache watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie ninyi. Waambie. Ehe. Wewe najua wewe ni wa mwisho. Kweli? Utaenda kuwasimulia kaka zako? Haya. Mnasemaje sasa? Niulize swali. Haya. Somo letu tumesoma kutoka kwenye Biblia. Ni kitabu gani? Sasa natafuta ambao ni kitabu gani tumesoma? Umesahau, si ndio? Ni kitabu gani? Sema kwa sauti. Simama tu useme kwa sauti.
Mathayo
Sura ya ngapi?
19.
Mstari wa ngapi? Tumpigie makofi. Tumesoma wapi mwingine? Tumesoma vitabu vitatu. Ndio. Unainyosha hata kumbe unanipungia mkono.
Mathayo mlango wa 19 mstari wa 13 hadi wa 15.
Asante sana. Asante sana. Mwingine? Hiyo wameisha itaja.
Tumesoma Marko 10 mstari wa 4.
Asante sana. Umefanya, umejaribu. Kitabu kingine?
Kitabu tumesoma ni Marko 10 mstari wa 14.
Asante, Marko 10 mstari wa 14. Kingine? Mali bila daftari ufanye nini?
Bila habari. Mali bila daftari huisha bila habari.
Uisha bila. Kwa hiyo sasa nyinyi hamwandiki, mtaenda kusoma nini? Na wakati nimesema nitakuja kwenye darasa lenu kuwapa mtihani. Sasa ninawaambia mambo ya kanisani. Mkikaa kanisani, tunaingia kwenye masuala ya maadili, si ndio? Tukikaa kanisani inabidi tutulie. Inabidi tukae tutulie kanisani na tusikilize. Mmesikia jambo la kusikiliza ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukisikiliza utaelewa. Utaelewa nini wamesema na nini uache na nini ufanye, si ndio? Kwa hiyo tunapokuwa humu kanisani Jumapili, sasa nasikia mnaongea, na wakati naongea hilo tu jambo la muhimu. Kila meza nitamweka monitor na ataniandikia wanaoongea. Ukiwa kanisani inabidi uwe na nidhamu, si ndio? Usikilize kile wanachokuwa wakiongoza pale madhabahuni, si ndio? Wakiwaita kuimba, ninyi ni watoto, jipange haraka, sio mnazunguka mpaka nusu saa nzima, mnaitana, mnafanyeje? Watu wanawafundisha, wanawaelekeza, lakini mnazunguka mpaka saa nzima mnakuja kujipanga. Kwa hiyo ukiwa kama mtoto inabidi uwe shapu kila wakati. Yaani ukiitwa mahali unaenda haraka, ukiambiwa fanya hiki unafanya vizuri. Kuna watu waliokaa hapa mbele, sawa, pole. Kiatu kimeingia mchanga. Pole. Vaa sasa. Ukiwa kanisani, mnasikia ninayosema? Uwe msikivu wanachokieleza. Yaani mtakapoacha kuongea sasa hivi ndio nitaachia hilo neno. Usikilize, si ndio? Ufanye nini? Usikilize. Lakini ukiwa kanisani, ni nani nyie watoto, niwaambie, mkija kanisani jaribu kuvaa mavazi ambayo yanamtukuza Mungu. Mavazi gani yanamtukuza Mungu? Simama mpenzi wangu, mwanangu, wewe umesema. Mavazi gani yanamtukuza Mungu? Mimi sina majibu, ila nimepata hilo wazo ya heshima eti. Aha, yeye amesema mavazi ya nguo nyeupe kwa sababu watoto ni malaika, si ndio? Ni malaika, wanafanya hivi, wanapendeza, mavazi meupe. Gauni ndefu. Ndio? Gauni. Nani Kwa nini wakati mwingine naona mmevaa tu nguo tu ambako nikiwaita hapo mbele mje kuimba mnaanza kutuvuta? Kwa nini mnatuvuta? Kwa sababu ni tufupi, si ndio? Si ndio mnavuta? Mnatuvuta, mnatuvuta. Haturefuki, si ndio? Mwambie mama. Nyingine, mavazi ya heshima. Nafurahi kuwasikia kwamba mnajua mavazi ya heshima. Haya, nipe mfano wa mavazi ya heshima. Ambaye anajua amevaa mavazi ya heshima asimame. Yaani hiyo mngekuwa mmeshasimama kabisa. Kwa hiyo inawezekana hata hamjajua kama mna mavazi ya heshima. Basi tumshangilie Mungu, tumpe utukufu. Watoto wazuri wanavaa vizuri. Lakini si mnayafahamu mavazi ya kanisani? Si mnayafahamu yanayompa Mungu utukufu? Ukienda nyumbani, mwambie leo mchungaji amesema tunahitaji kuwa watulivu kanisani, tunahitaji kuwahi kanisani, tunahitaji kusikiliza zaidi, lakini tunahitaji wazazi mtuvalishe mavazi mazuri. Umwambie mama, baba, ninaomba na mimi mnisikilize ninachowaomba, mnivalishe mavazi ya heshima. Sisemi kama nyinyi hamvai mavazi ya heshima, mnavaa vizuri, si ndio? Lakini tunakumbushia kwa yule ambaye anafikiri vyovyote anaweza kuvaa, si ndio? Halafu ninyi wadogo zaidi, niombe mkae, ninyi wadogo zaidi ambao mko hapa kanisani, sio mahali pa kuzunguka. Sasa ninyi watu wazima, ninyi ambao angalau ni watoto wa miaka 10, 12, kila mtu awe anakaa na mdogo wake. Mnasikia? Akae na mdogo wake na mwambie, sio kuzunguka kanisani. Sio kuzunguka wapi? Kanisani. Sio kuzunguka. Halafu ninarudia kusema, chochote utakachotaka kufanyiwa na mtu usiyemjua, uende umwambie mama yako. Ukifika nyumbani, we msimulie mama ya tokea siku hiyo nzima. Mimi mtu akikwambia njoo nikupe lifti, Sinasikia mna maneno mnaita uncle, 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 kumbe mwingine sio uncle kweli. Hivi mnajua? Kumbe vipo. Mimi nilikuwa nasema tu vipo. Kama wewe ni dada, kama wewe ni binti, usipende mtu akushikeshike, si ndio? Hata ninyi mnapokuwa, chukia hilo neno. Yaani lichukia kabisa. Si mnaona nimekunja uso? Anza kushikashika, anakushikashika, anakushikashika kila mahali. Nenda useme. Ukifika ufanye nini? Useme nyumbani, mimi kuna mtu amefanya nini? Amenifanyia 1, 2, 3. Msifanye siri, mkifanya siri mtaharibikiwa, mtakuwa madaktari. Mnasikia nyewe vijana? Hata ninyi vijana kuna watu watawafuata huko, wataanza kuwa unasikia? Nenda useme nyumbani kwamba kuna mtu kijana ananiambia hivi, nifanye hiki, nifanye kile, si ndio? Na ninyi mabinti, si ndio watoto wazuri? Toa taarifa nyumbani. Usipende sana kupandishwa kwenye mabodaboda kila wakati, kwenye magari kwa watu msiowajua. Sasa mchungaji akishasema hapa kanisani linaingia, si ndio? Linaingia, lisiingie hapa likatokea hapa, inabidi liingie hapa, libaki kwenye akili. Libaki wapi? Kwenye akili. Alafu hata ukiona mtoto wa mwingine anafanyiwa kitendo kibaya, nenda useme. Nenda useme, mwambie mama, mtoto wa fulani nimeona amefanyiwa kitu fulani, si ndio? Utakaposema huyu mama atachukua jukumu la kwenda kusaidia mtoto yule, kuwaona wazazi wake na kuambia. Vunja ukimya, msifanyiwe vitendo vya kikatili. Mnanielewa? Yesu hapendi ukatili. Yesu anapenda watoto wakuwe vizuri na watimize ndoto zao, waweze kujua kusudi kwa nini amewaleta hapa duniani. Mungu amewaleta duniani kwa kusudi, na kusudi lenu Mungu anatamani Litimizwe. Tumshangilie Mungu. Si mnakuja kipaimara, mnakuja kucheza. Mtu akikuchokoza, nenda useme. Nenda ufanye nini? Nenda useme haraka. Tena akiwa ni jinsi ya nyingine, si ndio? Anaanza kuambia wewe nakupenda, anakupenda nini? Muulize swali, unanipenda nini? Nenda useme, si ndio? Watoto wote Mungu anawapenda. Ninatamani mpendane katika upendo wa Mungu. Upendo wa nani? Upendo wa heshima, dada na nani na kaka, ili mkue kwenye stages zenu za ukuaji ziwasaidie huko mbele, kwenda mbele mkawe madaktari. Nikifika pale nimekwisha kuwa bibi kikongwe, nakutana na mwanafunzi wangu Mkristo ambaye ananitibu, si ndio? Acha kuvaa masuruali ya milegezo. Mmevaa hebu wavulana msimame. Haya, twende mpaka hapo mbele mtuimbie hata wimbo mmoja. Toka mbele hapo ni waone. Yaani nilikuwa sijawaona vizuri. Yaani sasa natamani niwaone kabisa. Ehe. Yesu apenda watoto, watoto, Yesu apenda watoto, watoto, ananipenda, anakupenda, Yesu apenda watoto. Hebu weka hapo, kaa mbele niwaone. Sasa wasichana msije, nimesema wavulana kwanza. Waambie wazazi, si ndio? Waambie wazazi, mnasikia? Waambie wazazi kwamba tunaomba mtuvalishe mavazi ya heshima, si ndio? Mavazi ya nini? Kwa sababu tunahitaji kutimiza ndoto zetu Mungu alizozifanya nini? Alizoziweka. Hebu rudia maneno uliyosema. Sasa mnaniambia mimi mzazi, niambie. Naomba muongee kwa sauti. Naomba muongee kwa sauti. Nyinyi ni watoto, si ndio? Nyinyi ni watoto. Hebu ongea kwa sauti. Haya, mimi nimesimama hapa, mniambie mzazi.
Yetu.
Mungu alizoziweka ndani
Yetu.
Piga makofi mengi. Lakini pia tuwaambie wazazi, tunashukuru kutuleta kanisani. Hebu waambie wazazi,
Tunawashukuru kwa kuleta kanisani,
kujifunza neno la Mungu.
Funza neno la Mungu.
Lakini muwashukuru hata walimu. Tunashukuru walimu wanaoelekeza akili zenu kujua neno la Mungu. Washukuru walimu.
Tunawashukuru.
Tumpigie makofi mengi. Haya, mkae. Mimi niliona wamechoka sana, ikabidi niwasimamishe, si ndio? Haya, nenda mkae. Wadada njoo mbele. Wanapendeza, wapendezi? Wanapendeza. Haya, tunaweka msisitizo, si ndio? Tunaweka msisitizo kwa watoto wetu, si ndio? Naomba msijifiche nyuma. Mko vizuri sana. Hebu njoo huku. Sogea mbele. Mbona mnakataa mbele? Basi kama unakataa mbele umeisha jua huko wa namna gani. Piga makofi. Washukuru wazazi kuwaleta kanisani.
Tunavalishe mavazi ya heshima. Tunawakumbuka, si kwamba hatuvai ya heshima, lakini tunakumbusha ili tuweze kutimiza
Ili tuweze kutimiza ndoto zetu
ndoto zetu ambazo Mungu ameziweka kwetu.
ambazo Mungu ameziweka kwetu.
Muwashukuru walimu kwa namna wanavyowafundisha.
Tuwashukuru walimu kwa namna wanavyotufundisha.
Watumishi wote tunawashukuru kwa kazi mnayoifanya.
Watumishi wote tunawashukuru kwa kazi unayoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.
Ninyi ni watoto wazuri. Aya, mketi. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awaongoze, Mungu akutane na maisha yenu, awape hekima na maarifa ili muweze kumtumikia kwa uaminifu kwa namna ya utoto wenu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa watoto hawa ambao Mungu umewaleta katika mikono yetu ili tuweze kuwaelekeza. Asante Bwana Yesu, ni watoto ambao wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji upendo wa wazazi, wanahitaji upendo wa watu wanaowahudumia. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba ukawalinde, tunaomba ukawatazame kwa huruma, tunaomba ukawatetee mahali ambapo wakikosa mtetezi, huko wanakopita kwenda mashuleni, tunaomba Mungu ukaambatane pamoja nao. Huko wanakopanda magari yakiwapeleka shuleni, Mungu tunaomba uweko wako uwe pamoja nao, uingie nao katika gari, uwasafirishe wakafike salama, wakafike kwenye mashule wakasome na wakarudi kwa wazazi wao wakiwa salama. Tunakataa roho za kuwafuatilia watoto hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu. Watoto ni wanyenyekevu, watoto ni wasikivu, watoto wana upendo wa kweli, watoto hawana hasira. Wakipigwa wanalia, wanacheka tena. Watoto wana furaha wakati wote, wanahitaji kuelekezwa. Tunakuomba Mungu ukalete watu wa kuwaelekeza mambo yaliyo sahihi kwa watoto. Tunakuomba Kristo ukawaletee watu wazuri, hata wanaokaa nao, uko wadada wanaowasaidia, uko wakaka wanaokaa nao, uko kama wasaidizi wa ndani. Mungu tunakuomba hawa watoto uwafunike kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, shughulika na watoto wetu. E Mungu, watazame kwa huruma. Hata shetani ana ila anataka kubandikiza kitu cha kwake, amekwisha shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwamuru ana nafasi. Mungu, wasaidie walimu wanaowaelekeza akili zao, wasaidie watu wote wanaodili na watoto, NGOs mbalimbali, endelea kuwasaidia, watie moyo, kwa sababu wakati mwingine tunazungumza mambo magumu kwa watoto hawa. Nyakati na majira zinaturuhusu kusema. Watoto hawa Mungu wafunike kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo uliopigwa kwako pale msalabani ikatiririka ili sisi tuweze kupona. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumekuwa huru. Kwa kupigwa kwako Yesu na watoto wako wako huru. Asante Mungu, wasaidie katika vipindi vinavyofuata. Fungua akili zao za kimwili na za kiroho, ili kila watakachofundishwa wakisikie na wakiweke moyoni. Ni katika jina lako tumeomba na kushukuru. Amen. Tutulie na kupokea baraka za Mungu. Bwana akubariki na ukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na ukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Muendelee kwenye vipindi kwa furaha na amani. Bwana akubariki. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akubariki.
Naomba tumpashie mchungaji kwa makofi. Mpigieni mchungaji makofi mengi.